Tulimpokea binti tarehe 27 mwezi wa 12 mida ya saa 10 jioni akiwa na malalamiko ya kuwa na maumivu makali kwenye mikono na mgongo na mguu upande wa kushoto. Lakini maumivu yale alisema yeye alishambuliwa na mwajiri wake. Baada ya madaktari kumpitia na kumwangalia, walikuta amejeruhiwa na majeraha katika mikono yote miwili, mguu wa kushoto pamoja na mgongo. Majeraha hayo bahati nzuri hakuwa na mivunjiko. Na baada ya hapo ibidi kwa jinsi alivyokuwa na maumivu ibidi alazwe katika hospitali yetu katika wodi yetu ya majeraha. Lakini alazwa katika wodi ya wanawake, wodi 17 na husikana na wagonjwa ambao wamepata majeruhi. Aliendelea kutibiwa kuanzia tarehe hiyo hiyo, tarehe ya tarehe 27 aliendelea kupata matibabu katika hospitali yetu. Na kutokea kuanzia siku hiyo, kwa sababu aliletwa tuna Wasamaria wema, hospitali ilikuwa inampatia dawa zote na vifaa tiba kwa msamaha kama kwa watu ambao hawana uwezo na wazee, kwa tufuata sera ya Wizara ya Afya. Na ameendelea na matibabu kuanzia hiyo tarehe 27 siku ya Alhamisi jioni. Siku ya Jumamosi ya tarehe 29 wakati madaktari wanapita kuwaona wagonjwa ambao wako mawadini, waligundua kumbe ana mtoto mchanga, ana mtoto ambaye ana utapiamlo, lakini ambao shida ambayo hakuletwa yule mtoto hakuletwa kwa ajili ya matibabu. Ni madaktari katika harakati za kumhudumia mama ndio wakagundua ana mtoto ambaye anaonekana ni mtoto mdogo, lakini anakumba na miezi 6.
Na kabla hatujafika kwa mtoto kule, unazungumza alivyoletwa yule msichana, alikuwa na majeraha sio ya kuvunjika. Katika tafiti zenu za kitabibu, ni majeraha ya aina gani aliyokuwa nayo na yakawapelekea nyie kumpatia kitanda kwa ajili ya matibabu?
Ni majeraha ambayo alikuwa nayo ni majeraha yanaonyesha ni ya kupigwa kwa kutumia kitu kenye ambacho hakina ncha. Ni majeruhi tu ambayo ni ya kupigwa, majeraha yake ndio alikuwa nayo.
Kwa maana ya nini? Kiboko au na?
Kwa kweli huwa hatuwezi kujua, lakini naona kwa hiki kitu kilikuwa hakina ncha ambayo kilikuwa kinatumia kumuumiza. Ingekuwa na ncha kingekuwa kinamkata. Bahati nzuri majeraha kama nilivyokuambia ni ya kitu ambacho hakina ncha kali.
Naam, kwa hiyo baada ya kuwa naye hapo hospitali siku mbili tatu, baadaye akaletwa mtoto mchanga.
Mtoto aliletwa siku hiyo hiyo, siku ya alipolazwa mama, lakini alilazwa sisi tukijua kwamba ni mtoto mchanga ambaye anaye kwa ajili ya ukaribu wake aweze kumnyonyesha. Lakini kama vile siku ya tatu akiwa hospitalini, madaktari wakagundua mtoto sio mdogo kiasi hicho, ni kwa sababu tu amekosa hali ya lishe. Ndio ilipofikia hatua ya kuwaita madaktari bingwa wa watoto ndio waweze kumuona na kumpatia huduma stahiki. Ndio ikaamriwa ahamishiwe katika wodi ya watoto ambao wanahusiana na matatizo ya utapiamlo. Yule mtoto ana miezi 6 kwa sasa, lakini ukimuona ni sasa na mtoto ambaye ana mwezi mmoja. Kwanza sasa mtoto anayezaliwa kwa sababu ana kilo 3. Ambao kwa umri wake tulitegemea aende kwenye kilo 7 mpaka 9, wengine mpaka wanafikisha katika umri huo. Kwa hiyo ni shida ambayo nao na yule mtoto ni kwa sababu alikosa chakula. Na kwa umri wake ni mtoto ambaye anatakiwa tu ni wa kunyonyesha. Kwa hiyo ukosefu wa chakula chake inaweza kwamba alikuwa anyonyi vya kutosha, ndio kilichopelekea kukua katika hali hiyo.
Na nyie kama matabibu mnapokuwa na wagonjwa wenu, pengine huwa mnataka kupata historia kamili ya mgonjwa. Katika kumdadisi huyu mama au huyu binti aliyezaa mtoto, kwamba kwa nini mtoto anaonekana kutokuwa na chakula, hapati chakula, nini ambacho mlipata kukisikia?
Tuliongea na yule mama yake mzazi kwa sababu bahati nzuri yule mama yake mwenyewe ni mtoto ana miaka 15. Kwa hiyo tulipoongea naye anasema alikuwa anamnyonyesha mara moja kwa siku, na alikuwa akimnyonyesha wakati wa usiku wa manane.
Yaani kuanzia saa 6 mpaka saa 8 usiku. Kulingana na yeye maumivu amesema yamepungua kabisa kulingana na jinsi alivyokuja siku ya kwanza.
Na kwa upande wa mtoto?
Mtoto anaendelea naye vizuri, upande wa mtoto vizuri. Tulikubaliana sasa na kama hospitali pia pamoja na wizara yetu ya afya pamoja na serikali yetu ya Tanzania ambayo iko tayari kuhudumia watu wahitaji kama wale. Kama upande wa hospitali inatokea siku ya kwanza kuja inakuwa inampatia chakula, inampatia dawa na vifaa tiba, lakini pia kwa sababu sisi hapa tuna kitengo ambacho kinahusiana na wagonjwa ambao wana utapiamlo, huyo mtoto anaendelea kupatiwa matibabu kwa ajili ya utapiamlo. Anatakiwa kuna chakula ambacho ni special kwa ajili ya watoto ambao wana utapiamlo wanaendelea kupata. Lakini pia yule mama yake hospitali imeingia, tunampatia chakula kila wakati ambao anapohitaji.
Na tukirudi nyuma kidogo, kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, kama sikosei, inasema kwamba mgonjwa yoyote anayekuja kutibiwa hospitali akiwa ana majeraha au ameumia, ni lazima aanzie polisi na kupata kitu kinaitwa PF3 ili aweze kupata matibabu. Je, huyu mtoto aliyezaa mtoto au aliyekuja hospitali alikuja na karatasi yoyote kutoka jeshi la polisi kuonyesha kwamba ameanzia kule?
Taratibu zamani zilivyokuwa, ambao wakati zilikuwa napelekea watu wengine wapoteze maisha kwa sababu ya kuchelewa kufika katika hospitali. Siku hizi taratibu tulishakaa pamoja na jeshi la polisi na vyombo vya usalama tukakubaliana, mtu mwenye majeraha analetwa hospitalini akiwa anaendelea kupata matibabu, watu ambao polisi wenyewe watakuja kwa ajili ya kumjazia PF3, lakini huko akiendelea na matibabu. Kwa hiyo taratibu zote za jeshi la polisi wenyewe wanafanya na sisi kwa tunafanya. Kwa hiyo siku hizi mtu akipata majeruhi na tunashauri alete hospitali kwanza, akiwa anaendelea na matibabu, polisi wenyewe itawapa taarifa sisi, kama atakuwa hawana taarifa waje wamuone kwa ajili ya kukamilisha taratibu zao za kipolisi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.